Ikiwa ni Machi 15 mwaka wa 2024, asubuhi njema hii ya leo, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Ninasema asante kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako maishani mwetu. Ninasema asante kwa sababu ya upendo wa pekee ambao umetuonesha wana wako na binti zako. Ninakushukuru kwa sababu unatupenda. Ninakushukuru kwa sababu unatujali. Ninakushukuru kwa sababu kila mmoja wetu anashuhudia ukuu wako na sifa zako. Yako maombi mengi ambayo wana wako na binti zako tunayo asubuhi ya leo. Kila mmoja sasa na mapenzi yako, ukamjibu ombi lake. Sio sisi takavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Enda nasi tunapojifunza somo hili katika jina la Yesu, amina. Somo la leo linasema amri za Mungu ni amin. Limejengeka katika kitabu cha Zaburi sura ya 111 ile aya 7 na ya 8. Neno la Mungu linasema, matendo ya mikono yake ni kweli na hukumu, maagizo yake yote ni amini, yamethibitika milele na milele, yamefanywa katika kweli na adili. Sheria ya Mungu ilikuwepo hata kabla ya uumbaji wa mwanadamu, au vinginevyo Adamu asingetenda dhambi. Baada ya uasi wa Adamu, kanuni za sheria hazikubadilishwa, bali zilipangiliwa vizuri na kuoneshwa ili kumfaa mwanadamu katika hali yake ya anguko. Malaika waliongozwa kwa hiyo sheria. Shetani alianguka kwa sababu aliasi kanuni za serikali ya Mungu. Baada ya Adamu na Hawa kuumbwa, Mungu aliwafunulia sheria yake. Sio kwamba iliandikwa tena, lakini zilirudiwa kwao na Yehova. Kwa upendo, kwa nia ya kutuadilisha na kutufanya kuwa waungwana, Mungu alituandalia kiwango cha utii. Katika utukufu wa kutisha, katikati ya ngurumo na radi, alitangaza kutoka katika mlima Sinai amri zake takatifu 10. Sheria hii inafunua wajibu mkamilifu wa familia ya mwanadamu. Amri 4 za kwanza zinaeleza wajibu wetu kwa Mungu na 6 za mwisho wajibu wetu kwa mwanadamu. Sheria ya Mungu ikiwa ni ufunuo wa mapenzi yake, nakala ya tabia yake itasimama milele kama shahidi mwaminifu mbinguni. Hakuna hata amri moja iliyotanguliwa, hakuna yodi wala nukta iliyobadilishwa. Anasema mtunga Zaburi, Ee Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele. Zaburi sura ya 119 aya ya 89. Tangu mwanzoni, pambano kuu limekuwa dhidi ya sheria ya Mungu. Shetani alidhamiria kuthibitisha kwamba Mungu hakuwa mwenye haki, kwamba sheria yake ilikuwa na makosa na kwamba kwa manufaa ya ulimwengu ilipasa kubadilishwa. Katika kuishambulia sheria, alidhamiria kutupilia mbali mamlaka ya mwasisi wake. Kwa njia ya majaribu ya Shetani, jamii yote ya wanadamu wamekuwa waasi wa sheria ya Mungu. Lakini kwa kafara ya mwana wake, njia ilifunguliwa ambapo wanaweza kurudi kwa Mungu. Kwa njia ya neema ya Yesu Kristo, wanaweza kuwezeshwa kuonesha utii kwa sheria ya Baba. Tunapomwamini Mungu kikamilifu, tunapotumainia matendo mema ya Yesu kama Mwokozi anayesamehe dhambi, tunaweza kupokea msaada wowote ambao tunauhitaji. Machi 15, 2024, na somo la leo lilisema amri za Mungu ni amini. Tumejifunza kwamba amri za Mungu zilikuwepo hata kabla ya kuumbwa kwa mwanadamu na kwamba dhambi ilikuja kwa sababu ya uasi wa sheria. Huo ndio mwisho wa somo la leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amen.